Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ijumaa tukufu leo kwa waumini wote wa Kiislamu ni siku ambayo tunaitumia zaidi kwa ibada. Mapema tu itakapofika saa 6, dini yetu ya Kiislamu, dini yangu ya Kiislamu inaniambia acha shughuli zako, acha biashara zako, nenda kamwabudu muumba wako aliyekulea. Huyo ndo Mwenyezi Mungu mtukufu, na hicho ndo kitabu changu kitukufu ninachokiamini. Niambie ndugu yangu Jafe.
Ulipokea vipi taarifa nilokufikishia mara baada ya wanastesheni kufanya maamuzi ya kukupangusa kwenye nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa tawi lenu hapa Wanayanga?
Kwanza tuliweke wazi, pengine labda kuna watu hawafahamu. Sisi hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na watu wa Yanga. Hapa lazima watu tufahamu. Hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na wa Yanga. Wana stesheni wote tunafahamika kwa utu wetu mmoja, wawe wa Simba wawe ni wa Yanga. Sawa. Lakini kwenye hili grupu la wana station yapo magrupu mawili. Kuna grupu la Yanga na kuna grupu la Simba. Na katika hayo magrupu kuna kila grupu kina mwanachama kutoka tawi lake husika. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi nina mwenyekiti wangu wa tawi la Bandari, na mwenyekiti wangu wa Bandari hayuko hapa. Kwa maana hiyo, kama palikuwa na taarifa, kama palikuwa na sitofahamu yoyote kuhusiana na kufutwa wanachama, hilo jambo leo tarehe 27 nalikanusha rasmi. Sijafutwa wanachama. Mimi ni mwanachama hai wa tawi la Bandari, na mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu bingwa. Mimi ni shabiki na mwanachama wa timu kubwa nchini Tanzania, klabu ya Yanga African Sport Club. Niambie.
Umeliweka sawa?
Sawa sawa, umeongea sawa sawa.
Chembela anasema umeongea sawa sawa. Kwa hiyo wamekufuta kwenye uadimini sasa, au huo makamu mwenyekiti ambao ulikuwa unauzungumza ni kwenye group la hapa station?
Siliwezi kulizungumzia sana hilo kutokana na mwisho wa kuripoti hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sitofahamu zote hizo ambazo zilikuwa zinaendelea, nimezisikia, nimeziona na nimezifuatilia kwa ukaribu sana. Lakini yote kwa yote niseme leo ni siku ya Ijumaa, nimefika stesheni. Kama wana stesheni kupitia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga watakuwa wana kitu cha kunieleza, watakuwa wana jambo la kulifanya, basi walifanye leo ambao mimi mwenyewe niko sawa sawa. Kama kuna jambo wana stesheni kwa upande wa Yanga wanataka kulifanya kuhusiana kwamba wamenivua uadimini, wamenivua makamu mwenyekiti wa grupu la stesheni, mimi mwenyewe niko na mimi niwaambie, naendelea kuwasisitiza, uongozi ni kijiti. Kama wanaonekana mimi nimefika mwisho, mimi kwa mapenzi yangu, mimi kwa hisia zangu nimekubali kufikia mwisho. Huwezi ukaongoza watu hao ikiwa hawana imani na wewe. Haya mambo yapo mpaka kwenye vyama vya kisiasa, mpaka maofisini. Ukiona huhitajiki, basi unatakiwa ufanyaje? Ukae pembeni. Na ukiona mtu kakwambia wewe hustahili kuongoza, kuna mtu amemuona anafaa zaidi kuliko wewe. Yote kwa yote niwashukuru sana wana stesheni, yote kwa yote niwashukuru sana wana grupu la stesheni kwa upande wa Yanga. Mimi nimehudumu kuwahudumia kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi nimejitoa kadri nilivyoweza. Kama mmeona sistahili, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo tayari kuvua jalada langu kuwa kiongozi kwa upande wa stesheni. Nipo tayari kuendelea kuipambania klabu yangu ya Yanga. Nipo tayari kuwa mdau wa spoti nchini Tanzania. Ngango Jafe, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Niambie.
Hebu niambie, umemtazamaje Deborah Fernandez Mavambo?
Mavambo.
Kwani nani kamzuia wewe? Nani kamzuia?
Swali zuri na nimelifurahia. Nimelifurahia sana. Ukimtaja Mavambo unamtaja miongoni mwa viungo bora sana kwenye nchi yetu. Sana, sana. Sitaki kupepesa macho kwenye hili. Niliwahi kukwambia Jafe, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio kama michezo mingine umejifungia chumbani kwako unakuja unasema nimeshinda goli 5. Mpira uko hivyo. Mavambo ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba. Mimi kama shabiki wa klabu ya Yanga, mimi sio Yanga jamani, nielewane. Mimi kama shabiki nimetamani Kuona mchezaji kama Mavambo. Hao watu wanaosajili kupitia timu ya Yanga wanaona kuliko mimi, na ndio maana kiongozi wetu ambaye ni rais wa timu ya nani wa klabu yetu Engineer Hersi Said ameleta wachezaji bora kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wanaodumu kwenye nchi, hakuna hata mwanahabari mmoja alitarajia kwamba mchezaji huyu atakuja kucheza hapa, lakini ungwana, uwezo na akili za Engineer Hersi zimefanya Stephane Aziz Ki leo kuwa kwenye timu yetu, zimefanya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika, yupo kwenye klabu ya Yanga, yupo Pacome Zouzoua, wapo kina Dickson Job, tulikuwa tuwafahamu hawa.
Sasa ni zamu ya Mavambo
Mimi kwa mapenzi yangu Mavambo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye leo kesho natamani acheze kwenye timu yangu. Mimi sio Yanga, tuelewane jamani, mimi Mavambo. Alafu nikwambie, jana nimeangalia mechi ya Simba, kuna kitu kingine pia nimekiona,
kwa Simba Sports.
kuna kitu chengine pia nimekiona. Lazima watu waelewe, kama ninavyosema mpira ni mchezo wa wazi, basi watu waangalie mpira. Kuna mwanaume mmoja jina lake simjui, anavaa jezi namba 13,
Huyo Ateba huyo. Kawaje?
anapata nafasi sifuri, anafunga goli moja.
Sifuri.
Hey,
Sasa huyo Dube.
simzungumzii Dube,
Sawa.
namzungumzia mchezaji wa Simba anovaa jezi namba 13, jina simjui, ndio nifahamishe, anaitwa Ateba.
Ateba, Ateba baba Ateba. Wewe taja mimi nitakwambia.
Mimi nimevutiwa sana naye.
Kaongezeka.
Unajua, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni haki yake. Ateba mechi ya kwanza alicheza mechi ya shirikisho nani, mechi ya kirafiki, alifunga goli, sisi tukapiga kelele sana, amefunga goli offside. Kweli sio kweli?
Al Hilal pale. KMC sio mbali.
Hey,
Ulienda?
sikwenda, sijawahi kwenda kuangalia mechi za Simba, niwe mkweli.
Ila kwenye TV unaangalia.
Kwenye TV naangalia. Alifunga goli juzi kombe la shirikisho. Mimi mwenyewe nilisema Ateba lile goli amefanyiwa back pass. Uzembe wa mabeki wa Al Ahli Tripoli ndio umemfanya Ateba kufunga lile goli. Lakini jana mwanaume kakusanya watu hawa, kaweka kamba.
Wanne. Yeye kaona wanne sio.
Amecheza dakika zaidi ya 60. Amepata nafasi moja, amefunga goli moja. Hawa ndio washambuliaji wanatakiwa kuwa kwenye hizi timu zetu.
Sema hapo umenyumbua kuliko hata Masatu aliyeongea kuhusiana na Ateba.
Masato hajui mpira.
Sasa maneno mengi.
Masato anashikilia ushabiki.
Usimvunjie heshima mzee Masatu.
Yanga ikifanya vizuri anakanda, Yanga ikifanya vibaya yeye anakanda, lakini for sure nazungumza.
Ah ah.
Alitaja mimi.
Tuliza mshono.
Alitaja mimi.
For sure nazungumza.
Ah, tulia, utapewa maiki, subiri.
Mimi nipo.
Licha ya Ateba, lakini leo namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, kama akimshindwa kumchukua Ateba, atuletee mchezaji zaidi ya Ateba.
Salimia. Kwani nyie Simba mnawataka nini? Mmeanza na Kagoma pale fitna, mmenyamaza. Wewe.